Kwenda kinyume na mila zetu ni kunifanya nionekane mkatili. Na kuhakikishia huwezi kuzuia mila zetu zisifanyike, labda mimi sio baba yako mzazi.
Baba, kila mtu ana haki ya kuishi maisha yake. Haya sio maisha ninayotaka mimi. Hizi mila zinafanya watu wote tuwe kama tumefungwa na minyororo isiyokuwa na mwisho. Unadhani unanitetea? Kumbe unaniua polepole tu.
Basi inatosha Zawadi. Eh? Inatosha mume wangu. Kama zoezi la kipimo ndani linaendelea. Na isitoshe mlango nimefunga na kufuli kwa sasa. Naamini kabisa hakuna kitu kitakachoharibika. Zawadi mwanangu, hizi mila tunafanya kwa sababu yako. Sawa mwanangu, tunafanya kwa sababu yako hata kama zinaumiza Zawadi.
Mama, hata wewe. Mimi nilikuwa na imani mama wote duniani wako upande wa mabinti zao, lakini hii ni tofauti kwako.
Mwanangu, hizi mila ni zidi yangu mimi na wewe, na zina sababu zake. Sawa mwanangu.
Inawezekanaje? Hebu jaribu kufikiria kitu. Mume wangu ni sawa na mimi. Shangazi anawezaje kulala na mtoto wake? Hii haiko sawa kimaadili.
Hatuwezi kuyaepuka haya. Lazima tuyakubali Zawadi, hata kwa nguvu.
Siku zote nimejaribu kuwa binti mwema kwenu, lakini kuwa mwema haimaanishi nimejiingiza kwenye shimo la moto.
Hodi. Hodi.
Nipo huku.
Ah. Ah. Chesko. Chesko.
Karibu sana ndugu.
Asante ndugu yangu.
Niambie.
Ah, mimi nimefuata lile jambo lilo ni hadi asubuhi.
Ama kweli nimeamini ukitaka kutajirika uza dawa ya nguvu za kiume.
Una maana gani sasa kusema hivyo? Au ulikuwa unanitania Chesko?
Bata, hakuna dawa ya nguvu za kiume. Kula vizuri, pumzika kwa wakati, fanya mazoezi. Kama ukishindwa hapo, wape wajirani mkeo akusaidie. Bata, leo nina jambo zito ndugu yangu nitaka nikujuze. Kuna rafiki yangu amekuja kwangu anataka kuoa.
Kuoa?
Ndio.
Sasa jambo jema hilo.
Cha ajabu kwenye ile familia nimemkuta mkewe, sijekuwa ndo sehemu za mila zenyewe. Maana hawahitaji hata mshenga. Hizo mila ulizokuwa unazungumzia ni mila gani?
Hapa ndipo utakapokaa hadi akili yako ifunguke. Huwezi kukimbia mila na desturi ya familia hii.
Mila gani hizi baba zinazonifanya nisiheshimike kama binadamu? Haya ni mateso.
Ukiendelea kuwa hivyo utanifanya niwe mkatili zaidi. Na usijaribu kujifungua, utajutia.
Sawa baba, mimi sitaki tena ndoa. Naomba mumwache kijana wa watu huru Ajiepushe na huu udhalilishaji. Baba, we baba! Ah! Baba!
Magawa, bila hili zoezi hakuna chochote kitakachoendelea.
Hapana shangazi, siwezi kuendelea. Hii ni kumkosea Zawadi, kumbe hajui chochote kuhusu mila hizi.
Kuna nini kimetokea?
Nini haraka jamani? Maisha ya Zawadi yapo hatarini.
Nini kinaendelea?
Zawadi kuja kuwagongea kuzuia mila. Baba yake amekasirika mno na hivyo amemchukua amempeleka polini anamdhibiti. Linaweza ikatokea jambo baya kama hatutachukua hatua za haraka. Magawa, tafadhali tusicheleweshe hili.
Sawa, kwa ajili ya Zawadi. Naomba niache.
Ondoa wasiwasi Magawa, Hautaki kuwa wa kwanza kujua matokeo ya vipimo? Ni vile una wasiwasi na uoga tu, lakini ni dhahiri kuwa wewe ni fundi sana.
Mlichokitaka kimeshakuwa. Iko wapi Zawadi? Iko wapi Zawadi?
Ni vyema ukasubiri matokeo.
Ehe. Bila shaka kila kitu kiko sawa.
Vipimo vinaonyesha